Mjomba.
Subiri ninywe maji afu rudishe glasi.
Ah,
Hebu kaa kidogo nikuulize kitu. Jona, mara nyingi katika dunia kuna vitu vingi vya tofauti tofauti na kuna changamoto nyingi katika dunia. Hivyo uliwahi mjomba kuchukua kioo kujitazama? Uliwahi kuchukua kioo kujiangalia?
ndio mjomba.
Ni mwanamke mmoja mrembo sana, na Mwenyezi Mungu kakujalia kakuumba vizuri, yaani Mwafrika kweli kweli, tofauti na wanawake wengine, huku ana kibaka cha Zanzibar, huku ana kibaka cha Kenya, huku ana kibaka cha Nairobi. Wewe ni tofauti sana. Napenda kukwambia nakupenda sana mjomba, na kama utanikubalia basi napenda we nyumba ndogo yangu. Wewe unalionaje hili?
Siwezi kufanya hivyo mjomba, na kuheshimu. Wewe ni mkwe wangu, pia namheshimu sana mume wangu.
Sijakataa kama usiniheshimu, lakini mimi nimekupa chance ambayo wewe katika maisha yako unaishi vizuri na hupati tena kijumba kile cha kuinama inama hivi, unaingia unatoka. Hapana, yaani nakujengea nyumba mzuri, unatulia na unafurahia maisha. Mimi nikija nishaishiwa tena, unanipetipeti tu, unanikumbatia kumbatia tu, mimi nakuwa nafurahi. Ili wewe unasemaje?
Siwezi kufanya hivyo mjomba.
Hii ni bahati nimekupa wewe, ifurahie bahati yako, ishangilie tena. Kama una uwezo piga hata kigelegele, unatupa, unalipiga teke fuko la hela. Hiyo ni hela. Usipende kuwa na maisha yale ya kizamani, badilika. Hivi yule mumeo anakupa nini? Hebu muangalie kwanza alivyo, haonekani mbele, atizamiki nyuma, ni mtu yupo tu ajabu ajabu tu. Ukiwa na mtu kama mimi wewe huoni kwako ni starehe hiyo? Hebu nikubalie ombi langu, alafu utafurahi.
Siwezi kufanya hilo mjomba.
Sawa? Hii ni aibu, kwa sababu kama nimekuomba kitu alafu umeninyima, alafu niishi na mtu kama wewe nyumbani kwangu, inakuwa sio kweli. Bora kishindikana wewe utafute pa kuishi na mimi niishi nyumbani kwangu. Lakini nataka uniambie jambo moja tu. Chagua sasa, unipe ninachokitaka au katika nyumba yangu uhame. Sijui unanielewa? Chagua tu moja, ninachotaka unipe ili mimi nistarehe katika nyumba. Na ukiona yote hayakufai, basi wewe jiandaa kuhama katika nyumba yangu.
Lakini siwezi kuacha kitu kizuri nyumbani kwangu kama wewe, alafu nikaishi na mtu kama wewe. Bora nikufukuze tu, tukose wote. Mimi nitakuwa nimekosa mahaba kwako na wewe umekosa nyumba nzuri ya kukaa. Umenielewa?
Siwezi kufanya hivyo mjomba.
Yaani nampa chance, nampa starehe ya dunia, ananikatalia. Kama yeye ameamua kuninyimia, hawezi kukaa kwenye nyumba yangu hapa.
Jema,
Be shangazi.
mbona hauli?
Sijisikii hata kula shangazi.
Vipi, ujisikii kula? Unaumwa
Hapana, siumi.
au umeumizwa ni nini? Au umegombana na mmeo? Au mazingira ya hapa huyapendi? Lakini inabidi uyapende kwa sababu hapa ndo nyumbani kwako. Kama kuna jambo lolote ambalo linakusumbua, niambie. Unafikiri usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine?
Hamna kitu shangazi.
Jema.
Miliki mume wangu. Hivi mjomba wakati anakuita huku, alikwambia kwamba unakuja kufanya kazi gani?
Mke wangu, kweli mjomba alipata kijijini alipata kufanya kazi. Lakini hata mimi mwenyewe nachoshangaa nilipokuja hapa ananiambia anitafutia kazi. Kwa hivyo basi ameniambia sasa hivi nijishikize tu, mimi nakatakata majani, ng'ombe wake wale na wazee wale, mpaka atakapopata kazi ataambia akafanya kazi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nashindwa jinsi ya kufanya, kwa sababu kuzingatia yeye ndio mwenyeji wetu hapa. Nafikiri mke wangu nitafanya
Unasubiria mpaka lini?
kweli mke wangu. Ndio maana hata mimi mwenyewe sasa hivi nazidi kusoma mazingira ya pale kijiweni. Ina maana nikishapazoea, hata kama huku mjomba hajafanikisha, kuna uwezo kuishi kwa kujitegemea, endapo pale nimeshamazoea na mazingira ya pale ya kazi nishazoea. Kwa hiyo mimi ninachoomba mke wangu, tuwe na subira.
Sio kwamba napaniki tu mume wangu. Na sio kwamba kupaniki huku unaona kama umekaa kizembe. Kumbuka una familia nyuma yako mume wangu. Nakukumbusha tu ujue wajibu wako.
Mke wangu, mimi ninachoshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwanza, amenijalia mke ambaye ana msimamo. Pia wewe ndio mwongozo katika maisha yangu. Mimi ninachoomba ni madua yako kwangu.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Sasa hebu acha mimi kwanza nijiandae ili nitoke.
Basi sawa, baraka zangu zipo na wewe.
Asante, nashukuru.
Haya sawa.
Oh, Jema,
Mimi shangazi.
mimi ndo natoka. Kuna hela nimekuachia juu ya friji, utachukua utanunua nazi, kisha utaunga hayo maharage, sawa? Masuala ya jioni tutajua hapo hapo jioni, sawa?
Basi sawa shangazi. Nikutakie safari njema.
Haya, asante.
Shangazi,
Oh,
kwani wifi yangu vipi? Uwaga hana weekend?
wifi yako hana weekend. Ukimwona hapa amekuja kufuata hela matumizi au amekuja likizo. Si unajua yuko boarding. Umechoka kukaa peke yako eh?
Hamna shangazi, nimeulizia tu.
Haya basi baadaye.
Basi sawa shangazi, mimi nikutakie safari njema.
Sawa, ila usijisikie vibaya. Atarudi utaonana naye.
Haina shida. Haina shida.
Haya.
Hebu tulia wewe. Sio kila siku unaning'inia. Tulia.